Habari vipi mdau wa JMTV, karibu sana katika ripoti ya muda huu. Katika ripoti ya muda huu utasikia taarifa za pande zote mbili baina mwa Urusi pamoja na nchi ya Ukraine katika muda wa saa 24 zilizokwisha kupita. Jeshi la Urusi limegoma kabisa kusitisha, lakini pia Ukraine yadaiwa kuendeleza kutumia makombora mazito aina ya ATACMS. Basi karibu sana katika undani wa taarifa hizi. Pia waweza kubonyeza neno subscribe kama bado huja subscribe. Karibu pia sana JMTV kwa ripoti zote kutoka Urusi na Ukraine. Tuanze na taarifa mashambulizi ya kikosi cha Urusi huko nchini Ukraine. Vitengo vya ulinzi wa anga vya Ukraine viliharibu ndege 13 aina ya Shahedi ambazo Urusi ilizindua usiku kucha. Shirika la ndege la Air Force limeripoti hivyo juu ya taarifa hiyo. Ndege zisizokuwa na rubani za Urusi zilirushwa kutoka katika eneo jirani ambalo ni Belkubaki kwa uthabiti juu ya Urusi, na pia ilishambulia Ukraine ikiwa na makombora manne yanayoongozwa na uso kwa hewa, na pia kuna taarifa zilizotolewa na kikosi cha anga kuhusu matokeo ya urushaji wa makombora hayo. Ndege zote ambazo hazikuwa na rubani za Urusi zilizinduliwa pia ziliingiliwa huko Kharkiv na Dnipropetrovsk Oblast, ambapo makundi ya moto ya rununu ya jeshi la angani la Ukraine yalihusika katika kutuliza mashambulio ya angani kutoka kikosi cha Urusi. Mapema usiku huo pia Urusi ilianza mashambulizi ya ndege ambazo hazina rubani dhidi ya Kharkiv na kuharibu miundombinu ya kiraia na kujeruhi watu wapatao wanne akiwemo mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 13. Pia moto mkubwa ulizuka kutokana na kuanguka kwa drones ama vifusi vya ndege aina ya drones ambayo ilipotea. Mashambulizi ya drones ni jambo la kila siku nchini Ukraine likiathiri mikoa mbalimbali nchini kote, na inakumbukwa pia usiku wa tarehe 3 mwezi Mei, ulinzi wa hewa nchini Ukraine uliharibu ndege 4 zilizokuwa na rubani aina ya Shahed na mmoja ya kuchunguza maeneo yasiyokuwa na rubani yaliyozinduliwa na nchi ya Urusi. Katika miezi ya hivi karibuni, mashambulizi ya Urusi dhidi ya miundombinu muhimu yamezidi kulenga vituo vya kawi katika nchi hiyo ya Ukraine. Na pia kuishia hapo tu, jeshi la Urusi lilirudia tena kufanya mashambulizi yake baadhi ya maeneo, ambapo muda mchache baadaye, katika chapisho kwenye jukwaa la Telegram, gavana mkoa huo wa Kharkiv wa kuitwa Oleh Syniehubov aliripoti ya kuwa takribani watu wengine watano wamejeruhiwa kutokana na shambulio la kombora kutoka kikosi cha Urusi, ambapo raia katika wilaya ya viwandani walikumbwa na pigo hilo zito la kombora kutoka kikosi cha Urusi. Idadi ya wahanga iliongezeka hadi wanne, watatu raia wa kiume na mwanamke mmoja, aliandika katika chapisho lake. Lakini pia baadaye aliongeza ya kuwa kwa sasa kuna majeruhi watano, madaktari wamemlaza mwanamke mmoja kwa ajili ya matibabu zaidi. Hivi karibuni Urusi iliimarisha mashambulizi dhidi ya Kharkiv kwa kutumia makombora, kuteleza mabomu na ndege zisizokuwa na rubani kuharibu miundombinu ya kawi na kuwaua raia kadhaa wasiokuwa na hatia. Muda mchache baadaye, rais wa Ukraine wa kuitwa Volodymyr Zelensky kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook alithibitisha ya kuwa wanajeshi wa Urusi wamefanya mashambulizi zaidi ya 380 dhidi ya miji na mikoa ya Ukraine wiki hii, na maamuzi kuhusu mifumo ya ulinzi wa hewa na silaha kwa Ukraine yanahitajika haraka ili kulinda maisha ya raia. Na nukuu, mkoa wa Kharkiv, Chernihiv, Sumy Oblast, Donetsk, Zaporizhzhia, Mykolaiv, Kherson na maeneo ya Odessa, magaidi wa Urusi wameifunga miji na mikoa yetu zaidi ya mara 380 wiki hii pekee na hutukia kila juma la vita hii. Hofu kuu ya kila siku ya Urusi dhidi ya watu wetu, majiji na vijiji yaweza kukomeshwa, kwani washirika wetu wana mifumo na silaha zote zinazohitajika ili kuiwezesha Ukraini kulinda maisha ya raia. Zelensky ameeleza shukrani zake kwa washirika wa Ukraini ambao wanaelewa umuhimu wa kusambaza vifaa vya ulinzi wa hewa kwa nchi yake ya Ukraini. Na baadaye pia kikosi cha jeshi la Ukraine kilifanya mashambulizi ya kujibu kwa kutumia makombora huko eneo la Crimea nchini Urusi, ambapo Urusi mnamo Mei 4 ilidai ya kuwa na makombora manne ya masafa marefu kutoka Marekani yaliyotolewa kwa Ukraine na yalionekana kutua juu ya eneo la Crimea lililonyakuliwa na nchi hiyo ya Urusi. Ambapo katika chapisho kupitia jukwaa la kijamii la Telegram, Wizara ya Ulinzi ya Kremlin imesema makombora yote manne ya ATACMS yalizuiliwa usiku kucha na mifumo ya ulinzi wa anga ya kazini, lakini haikusema ikiwa vifusi vilivyoanguka vilikuwa vimeleta madhara yoyote katika eneo hilo ambako makombora hayo yalikuwa yameelekezwa na kikosi cha Ukraine.
Kwani husemekana kuwa mamlaka za Urusi hudai kwa kawaida kuwa zimeangusha makombora ya Ukraine na ndege zisizokuwa na rubani bila kuripoti uharibifu, ingawa nyakati nyingine ripoti za baadaye huibuka zikionyesha malengo ya kijeshi au miundombinu inayoonekana kuwa imeshambuliwa. Na kukumbusha kuwa vituo vya kudhibiti maradhi vya US vilithibitisha Aprili 24 ya kwamba ilikuwa imeanza kuipatia Ukraine kisirisiri makombora ya ATACMS, majengo masafa marefu ya jeshi, yani Tactical Missile Systems, msimu huu wa machipuko. Vituo vya kudhibiti maradhi vya Marekani kwanza kilitoa mifano ya zamani ya safu ya kati ya makombora ya ATACMS kwenda huko nchini Ukraine na mwishowe kuanguka kufuatia miezi ya kujadili mifano ya zamani zaidi yenye umbali wa kilomita 165. Mifano mipya ya ATACMS na kiwango cha juu cha karibu kilomita 300 na uwasilishaji wao hadi Ukraine hapo awali haikujulikana kwa umma. Ukraine imeendelea kushinikiza washirika wake wa magharibi kwa silaha za masafa marefu pamoja na ATACMS mpya, lakini washirika wamesitasita kutoa silaha ambazo zinaweza kutumiwa kupiga ndani mwa eneo la Urusi. Proxy ya Urusi pia ilidai mnamo Aprili 30 ya kwamba ulinzi wa hewa ulikuwa umezuia makombora ya Ukraine juu ya miji ya Dzhankoi na Simferopol. Naye msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa Urusi wa kuitwa Maria Zakharova amesema ya kuwa fomula ya amani juu ya Ukraine inachemka kukata silaha za magharibi kwenda kwenye utawala wa Ukraine. Mwanadiplomasia huyu alibainisha hivyo kutokana na matamshi ya mwakilishi wa ngazi ya juu wa Umoja wa Ulaya wa masuala ya kigeni na sera ya usalama wa kuitwa Josep Borrell, ambaye alisisitiza ya kuwa bila silaha za magharibi Ukraine ingepinga kwa muda wa wiki 2. Baada ya kauli hiyo, msemaji huyo wa mambo ya nje wa Urusi ndipo alipotumia jukwaa lake la kijamii la Telegram kuandika: "Ungamo wa kushangaza, hapa kuna fomu ya amani yote kwako, mwisho wa silaha za magharibi hadi utawala wa Kiev." Awali Josep Borrell alisema kuwa mzozo nchini Ukraine unaweza kumalizika haraka kama wiki kadhaa bila misaada ya kijeshi ya magharibi kwenda huko Kiev. "Ninajua jinsi ya kumaliza vita nchini Ukraine, naweza kumaliza vita katika Ukraine kwa majuma kadhaa kwa kupunguza tu ugavi huo. Ikiwa nitakata usambazaji wa silaha kwa Ukraine, Ukraine haiwezi kupinga, watalazimika kujisalimisha na vita itamalizika, Borrell alinukuliwa hivyo. Naye rais wa Uswisi wa kuitwa Viola Amherd alisema nchi yake itakuwa mwenyeji wa mkutano kuhusu kile kinachoitwa Ukraine mchanganyiko wa amani katika eneo la Bürgenstock karibu na ziwa Lucerne katikati mwa Uswizi mwezi ujao, mwezi wa sita. Ubalozi wa Urusi ulithibitisha kuwa mamlaka ya Uswisi haijapelekea Urusi mwaliko wa kuhudhuria mkutano huo mjini Bürgenstock, ambapo msemaji wa Kremlin wa kuitwa Dmitry Peskov amesema kuwa mazungumzo yoyote juu ya Ukraine bila Urusi hayana maana na kwa kweli mchakato wa mazungumzo bila kusudi. Alimaliza kwa kusema hivyo Peskov. Asante sana kuifuatilia JMTV. Asante sana kila siku kuitembelea JMTV kwa ripoti zote kutoka Urusi pamoja na nchi ya Ukraine pia na mataifa mengine kadhaa ambako kila siku imekuwa ikikufahamisha ripoti mbalimbali. Asante sana. Hii ni JMTV.